Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Mtu anasema tutacheza mpira pamoja, lakini wewe natakiwa nikufunge miguu, sawa sawa, utembee miguu yako imefungwa na mikono, sawa sawa, ndio tucheze mpira. Alafu akifunga anashangilia kama Zuzu kwamba afanya nini, kakushinda. Manake anapima uwezo wako wa akili kujua kwamba upumbavu wako ni kiasi gani. Maana sio ujinga, kila mtu ni mjinga, kwa kitu asichokifahamu ni mjinga, lakini anapima kama wewe ni mpumbavu. Chadema imekataa kuitwa wapumbavu. Mfumo huo wa uchaguzi kwa kushiriki jinsi ulivyo ni kubali kwamba uendelee kuonewa. Mwaka 67 wakati wa serikali ya tano, Azimio la Arusha sema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu uliofanya tuonewe, tupuuzwe na tunyanyaswe, si ndio? Sasa tunataka mapinduzi ili tusionewe tena, tusinyanyaswe tena na tusipuuzwe tena. Hizi kauli sio mpya katika nchi hii. Aliyasema haya Mwalimu Nyerere, watu wakaandamana. Chadema inasema hivi, mfumo huu wa uchaguzi unasababisha uchaguzi uporwe, uchaguzi uharibiwe, rasilimali za nchi zinazotumika kuongoza uchaguzi zitapanywe. Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, kama uchaguzi unatumia fedha nyingi sana za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge linatoa hizo fedha, zao lake ni nini? Natakiwa upate viongozi ambao ni wamechaguliwa na wananchi. Lakini unapokuwa na mfumo ambao viongozi wamechaguliwa na wananchi kwa ujanja fulani, kwa kuweka watu wao ambao wanafanya nini, wanawafahamu, unatuma hii ya uchaguzi. Kwa mfano, mmoja wao wa wajumbe yule mzee Mapuli alikuwa katibu mwenezi wa CCM. Hiyo ndio tume yako ya uchaguzi. Sitaki kuwazungumzia hao wengine, nendeni mkaangalie wasifa wao. Wengine walikuwa Ikulu, sasa hizi ndo viongozi wa tume. Uhusiano wao ukoje na Chama cha Mapinduzi? Jitihada za kurekebisha mfumo huu zimeshindikana. Watu walikwenda mwaka 2015 na kusema twende wapi? Wananchi waruhusiwe kulinda kura zao. Ile kesi ya mita 200 kama mnaikumbuka. Bahati mbaya waamuzi walikuwa upande wetu wakasema, wewe ukishapiga kura nenda kalale nyumbani ili wakuibie vizuri. Sawa sawa. Tukaenda mahakamani kesi ya dhidi ya wakurugenzi. Baadaye wafanya nini? Wanasema wanaweza wakalinda. Wao wanasemaje kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi? Mahakama ya Rufaa ilisema hivyo. Ni uamuzi ambao unafikirisha sana. Auendani na kesi yake ya kwanza ya mwaka 2000 na ya mwaka 94. Tukauacha hivyo ulivyo. Kutokana na kwamba jitihada za kwenda mahakamani na kurekebisha haya yote zimeshindikana. Ndio maana kama ambavyo mahakama ya rufaa vile vile ilisema katika kesi ya Mtikila ile ya pili kwamba swala la mgombea binafsi ni swala la nini? La kisiasa. Ndiyo maana kurekebisha mfumo wa uchaguzi ni swala la nini? La kisiasa. Tunataka hilo lieleweke kwamba wanasiasa wakutane katika umoja wao waweze kuja na mapendekezo ya sheria za uchaguzi. Katiba lazima ibadilishwe ili kuweka msingi imara wa kuendesha uchaguzi huru na wa haki. Tunataka hilo lieleweke kwamba wanasiasa wakutane katika umoja wao waweze kuja na mapendekezo ya sheria za uchaguzi. Katiba lazima ibadilishwe ili kuweka msingi imara wa kuendesha uchaguzi huru na wa haki.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.